Okay, chukua karatasi yako, daftari lako, diary yako. Tayari dokta amefika na tuweze kuendelea na somo letu zuri jipya kabisa la baraka. Karibu Dr. Eli.
Asante Brother Jimmy.
Naam, nikikumbuka hivi nakumbuka miaka kadhaa, Praise Power, the voice of the wisdom.
Yes.
The voice of wisdom.
Yes. Mbali tumetoka.
Tumetoka mbali sana.
Karibu mwanangu.
Leo tuna vipara dokta.
Can you imagine?
Hatari.
Ulikuwa na nywele kabisa.
Hatari. Zimejaa na eka wevu kabisa. Tunazeeka dokta.
Bado tunakuwa. Yeah, kuzeeka ni kuzoofika.
Tunakuwa, yes.
Kuna watu wengi anaonekana mzee lakini hajawa mzee.
Kuzeeka ni kuzoofika.
Na mzee inaweza kawa heshima.
Okay. Okay.
Sio lazima iwe umechoka.
Kwa hiyo kuzeeka ni kuzoofika tu.
Kuzeeka ni kuzoofika.
Ni kuzoofika.
Maana ukiwa hujazoofika hujazeeka.
Bado wewe ni hujazeeka.
Na ukiwa mzee sio kwamba umezoofika. Ukiwa mzee aidha unaheshimika au umezoofika.
Okay. Falsafa.
Ndugu mtazamaji, tuwasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu Timu Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Kumbuka tunaongelea baraka and wiki iliyopita tulianza kuongelea misingi ya baraka. As a matter of fact, tumeshaongelea baraka ya msingi, tuongelee misingi yake. Msingi ya kwanza tulisema established order. Baraka inatembea ambapo mpangilio bora umewekwa na huo mpangilio unazingatiwa. Ukiona nchi inaendelea, hakuna waasi. Serikali inasikilizwa, inatiisha watu, na sio kwa kuwashurutisha, lakini serikali inaafikiana na watu, watu wanatii, wanazingatia sheria, wanalipa kodi kwa wakati, hakuna wahujumu uchumi, na utaona maendeleo yanakwenda order ikiwa inafuatiliwa vyema. Kama order inapataga matatizo mengi, unajua gari moja ikipunguza mwendo, magari mengi nyuma yanakuwa na foleni. Maisha yetu yako connected. Manager anaweza kawa sawa, anahimiza wafanyakazi waende wakatende wakatekeleze mtaani, wanakwenda huko wanazorota zorota, kazi inalala inalala, balaa lote linarudi kwa manager. Manager balaa likimfikia, namfikia hadi mkurugenzi mkuu, hadi MD, kisa wa chini pale walizorota zorota. Na hayo yote yanasababishwa na kutokuzingatia established order. Naona kama dunia leo utakuta mtu anatukana viongozi kabisa. Ndugu zangu, hakuna mtu anayekuwa kiongozi wa watu kwa bahati mbaya, hasa kitaifa. Mungu anaweza kama ili bakua kura sijui vipi, piga ua garagaza. Mwenyezi Mungu ndiye anayeleta mamlaka kwa watu. Haijalishi amefikaje, lakini akifika pale yeye kwake ni test. Kuna mtu aliingia astahili kabisa, lakini kwa utendaji wake anapata utukufu, ila sio kwa bahati mbaya. Inabidi yeyote ambaye yuko kwenye mamlaka apokee heshima. Ni muhimu mno, kwa sababu order ikiwa imezingatiwa, kila mmoja aliye chini anamheshimu wa juu, kila mmoja aliye juu anaheshimu pia wa chini, kwa sababu order sio kutoka chini kwenda juu tu. Order inakwenda pande mbili. Order inakwenda juu kushuka chini na kushuka chini, kutoka chini kwenda juu. Ni sawa na music, guitar. Kuna low, kuna high. Strings zote ziko sehemu ya guitar. Ukitoa moja eti unasema ni low string ni itoe, ile ule uzito ule wa guitar utausikia. Bahati nzuri sasa kwa guitar low, kama hujui muziki unaweza ukafikiri low ni chini, kumbe low ni nyuzi zile zimekaa juu, zile kubwa kidogo kwa guitar ndio low. Strings ambazo ni high ziko chini. Ndio maana muziki ni sehemu ya maisha. Sauti ambayo ya juu iko chini, sauti ya chini inasomeka juu kwa nyuzi. Bwana Yesu alisema anayetaka kuwa mkuu awe mtu mdogo, awe mtumishi kwa wote. You see that? Kwa hiyo order, established order sio kutoka juu kushuka chini au kutoka chini kwenda juu tu, ni vice versa. Kutoka juu kuja chini kuzingatiwa na kutoka chini kwenda juu kuzingatiwa. Aliye mkuu katika madaraka anawaheshimu walio chini yake.
Kwani manpower ni chini most of the time. Wanaotekeleza haswa ni wale ambao wanasomeka chini yako. Ni muhimu mno heshima iwe reciprocal, inakuwa inakwenda inarudi. Mkuu anaheshimu mdogo, mdogo anaheshimu mkuu. Ugonjwa huo uko sana sana hapa Afrika, ndio maana tunakuwa pia na matatizo. Utakuta mtu anadai kwamba amezaliwa wa kwanza, ana umri zaidi ya fulani, inabidi yule amheshimu lazima, hata asipostahili. Italeta vurugu katika established order. Ni muhimu mno kukumbuka hayo, lakini tunaendelea kutiririka. Bwana Mungu ametujalia, twende. Established order, umeshapata picha. Unaweza ukatafuta pia ujiongeze, kwani mafunzo bora ni pale ambapo mtu unafundishwa na nafasi ya wewe kujifunza mwenyewe umepewa. Tukimaliza detail zote, kumbuka the devil is always in details. Maelezo maelezo madogo madogo, shetani anaingilia hapo. Established order, zingatia mpangilio ulio bora. Waheshimu wakuu walio juu yako watambue, walio chini yako watambue, kwani ni sehemu ya nguvu na utekelezaji katika maisha yako, kwani msingi ya nyumba sio kwenye paa huko, ni chini.
Ni chini.
Well, tukirudi hata kwa umri, waliotutangulia kuzaliwa hesabu yao ni ndogo kwetu kwa value. Are you getting that?
Mm-mm.
Nirudie. Thank you brother. Sio kama mtu unasema hey, I got it, I got it. Na hapana. Ndio somo la leo tutakapoelekea huko kama ulivyofanya pale. Ndio msingi number 2. Mababu zetu walizaliwa, wengine walizaliwa BC and so on so on, lakini turudi tu nyuma tu. Babu aliye, yani great ama tuseme grandfather, atasomeka mwaka alizaliwa ni mdogo kwa mwaka ambao baba yako alizaliwa.
Sawa. Mm.
Are you getting that?
Yes.
Manake babu alizaliwa mwaka 1880 kwa mfano.
80.
Sisi.
Baba amezaliwa mwaka 1919.
9 19. Baba atasomeka.
Baba anasomeka ana hesabu yake ni kubwa.
Ana
Hesabu yake ni
ni kubwa.
You see that?
yes.
Yeah.
Lakini usichukulie hivyo.
Lakini
Lakini babu ndogo
ndogo.
Babu hesabu ndogo, lakini ndiye mkubwa.
Ndogo.
ndio mkubwa.
Unaona inavyokwenda?
Unaona, yeah.
Yeah, maanake amezaliwa 1890, huyu amezaliwa 1919, 1919, na huyu babu azaliwa 1890.
9 19. 90, yes.
Sasa piga hesabu hapo utakuta huyo hapo babu anaonekana 1890 na 1919.
Ndogo.
Utachukua ipi kwa hela? Kwa hela unachukua lakini ndio ndogo.
Achukua ya 19.
Ndio maana hata kimaisha msingi haitakiwi kuwa mkubwa. Tulikuwa na workshop fulani hapa Mlimani, chuo kikuu.
Sorry. Hiyo hii falsafa unaonipa umesema nini haitakiwi kuwa mkubwa kimaisha. Ina maana hii falsafa inakuja hata
Sijasema utakiwi, usidai.
Usidai.
kwenye maisha.
Utakiwi kujidai kwamba mimi ni mkubwa, inabidi uniheshimu,
Ni mkubwa.
Aha, okay, nimeelewa.
inabidi uwe stahiki.
Yeah, okay.
Na tena mkubwa ndiye mdogo. Kaka wale ambao wanapendwa na familia nzima na wanasaidia kutunza mpangilio ni wale ambao hawajikwezi
Ashuka.
katika familia. Yule kaka ambaye yuko humble. Nakumbuka mimi back at the day kaka yangu alikuwa ananibebea begi, ni mkubwa kwangu kwa umri ya kibiolojia, lakini ananibebea begi na ni mfuasi mkubwa sana wa Chomoza.
Eh.
Ananibebea begi na kwenda kufundisha mimi, manake ananiheshimu, anajiweka mwanafunzi kwangu. Mtu wa namna hiyo lazima abarikiwe, na ana kibali, amebarikiwa, ni inspector, ni mtu mkubwa, ana hadhi na heshima, lakini humility hiyo.
Mm. Mm.
Nakumbuka tukiwa Marekani, nakwenda nikanunua kinanda fulani ya studio ya kufanyia mazoezi tu. Kaka yangu ni profesa pia, lakini mkubwa kabisa, kaka yangu Jack anachukua Anaambia wewe beba begi langu mimi nimetoka kazini.
Mhm. Mhm.
Wewe ubebe makinanda hivi, wewe ni mtumishi. Haina heshima. Hapa watu wengi wanakufahamu pia. Unipe kinanda mimi nibebe. Kaka yangu mkubwa, yani sio mdogo, kaka kabisa kwa mbali. Kabeba kinanda, mimi nabeba begi. Anatambua kwamba huyu ana approbation, ana kibali. Mtu kama huyu utamheshimu kivipi? Wakati tuko nyumba pale, wakati nimeenda kuwatembelea mara ya mwisho, yeye anataka kwenda kazini. Ananiandalia breakfast, ananikaangia mayai, anatengeneza bacon, kila kitu. Anakuja ananitaarifu, mimi naenda kazini, breakfast tayari. Kaka yako mkubwa, mtu wa namna hiyo utamheshimu vipi? Utashindwaje kumheshimu? Utakosaje? Kujikweza ndio inaovuruga order. Hata waasi, wanaoasi wanajikweza, kwa sababu mtu akiwa na asi utamsoma ana tendency ya kuona, kutoa kasoro tu. Manake anaona kuna mabaya pale, manake presumably yeye yuko sawa, wale wote waliobaki hawako sawa. Na mtu anayeona hivyo amejikweza tayari. Ndo Daudi alikuwa anakwepa.
Tamani kuzungumza vitu vingi. Endelea Dokta.
Daudi alikuwa anakwepa vitu vingi vya namna hiyo, asisomeke muasi kwa Sauli, na ndiye aliyekuja kuwa mfalme wa kwanza bora Israeli.
Daudi.
Hakutaka kusomeka yeye amekosa nidhamu. Sauli alikuwa anaongoza vibaya. Hata aliyekuja kuclaim kwamba alimuua Sauli, Daudi alimuua. Alipakwa mafuta yule, utamuuaje? Dunia hii tunapotoshana sana kwa sababu kila mmoja anajua. Bahati mbaya tunajua lakini hatuelewi tunayoyajua. Watu wengi wanakuwa na vyeti, hawawezi kutetea vyeti. Kuna watu nilikuwa naongea nao ndugu fulani, ofisi fulani wiki iliyopita. Wanasema vyeti na kadhalika. Nikamwambia mtu yeyote ambaye ana vyeti zaidi ya miaka 40, 20 hajui iko wapi. Labda kopi. Anatetea akili kwa mantiki inavyotafsiriwa. Leo wasomi wanetu wanasoma vibaya mno, lakini akili haisomeki. Mambo kama hayo. Kujikweza. Mtu anadhani kwa sababu amesoma, wale ambao hawajasoma hawana thamani. Kumbe genius, msomi aliyesomesha wengine wa kwanza, hakwenda shule. Alikuwa genius. Aliye discover mathematics hakufundishwa, alijifunza. You see, kujikweza wakati wowote unatengeneza ule uhasama, unatengeneza vurugu. Pasipo na order kuna vurugu. Palipo na vurugu inaitwa division. Ndio mission ya shetani. Yohana 10:10. Mwivi anakuja kuiba, kuua, kuharibu.
Ili
Maanake yeye kazi yake kuvuruga order.
kuchinja na kuharibu.
You see that? Anakuja kuvunja order. Division. Tukiwa hapa watatu hatupatani, hatuelewani. Kila mmoja nadhani amezidi mwingine. Kwa mfano mimi hapa nikija hapa na claim kwamba mimi najua, Jimmy haupo, Evans hayupo, kipindi kitapoa vibaya mno. Kila mmoja hapa na umuhimu, ana play role kubwa katika kipindi. Ezra ambaye haonekani amekaa kwenye mitambo ana play role kubwa, akituvuruga hapa hatuonekani tena.
Hatuonekani kabisa. You are real, doctor.
You see, so inabidi humility ile, ndugu mtazamaji, kuwa humble, considerate, itakuwa better. Now let's get back there. Tulikuwa tunasema ni muhimu mno katika maisha kuelewa misingi ya baraka. Msingi wa kwanza tumesema ni established order. Tulikuwa tunapita hapa tuna surf kukuambia kwamba yule ambaye ni mkuu inabidi umheshimu. Kiongozi wa nchi, kiongozi wa ofisi, wizara, sijui vipi, inabidi umheshimu kwa sababu hayuko pale kwa bahati mbaya. Yeye mwenyewe anaweza kazani kwa bahati mbaya, lakini maandiko yanasema mamlaka yote yanatoka kwa Mungu. Maana hata yule ambaye amekaa pale kwa bahati mbaya, wangapi walikuwa waasi lakini ndio wanasomeka viongozi bora hapa Afrika leo. Kwa sababu ukipewa nafasi ile, jitahidi kuprove people wrong, unaweza. Mwenyezi Mungu ndio amekupa pia. Heshima izunguke, ndio mafanikio yatasomeka. Number 2, katika misingi ya baraka, Brother Jimmy, mwanangu Evans, ndugu mtazamaji, ni nuru. Nuru. Tunaposema nuru, tunaona life yenyewe. Kuna viwanda na makampuni mengi sana na inventions nyingi duniani hii, watu wana invent vitu vingi mno, lakini hakuna mtu ambaye aliwahi kuinvent giza. Getting that? Kwamba mtu ametengeneza kifaa chake, ukiwasha tu giza linaingia. Kwa nini? Kwa sababu giza lipo. Hakuna haja na kuinvent kifo.
Kipo.
Kifo kipo. Light ni geni, nuru. Tunaposema nuru katika mfumo wa baraka, ni mwanga wa kuweza kusoma vilivyopo, kusoma uhalisi, hata mpangilio ulio bora uwezo ukazingatiwa pasipo na nuru. Utaonaje kwamba hapa ni number 1, hapa ni number 2? Tumekaa hapa kwenye viti bila kuhangaika, kwani kuna nuru, kuna mwanga. Mwanga natuwezesha uone kiti chako kiko wapi. Hatujapapasa papasa kuhangaika, unakaa kwa uhakika. Ndugu mtazamaji, nuru inakuwa associated na truth, kweli. Nani mtaifahamu kweli na kweli itawaweka huru. Ambaye ameangazwa na nuru ndiye aliyepata kweli, anayefahamu kweli. Pasipo na kufahamu kweli, baraka haitembei. Ndipo hapo unapokuta watu wanapimwa pale tu. Jaribio la kwanza, unadai kwamba wewe unaheshimu mpangilio ulio bora. Okay, nuru. Aliyebarikiwa katika alama za kumsoma navyo, alama hizo mojawapo ni anaheshimu established order. Number 2, huyo mtu ana nuru, anapevuka, ana mwanga, ana maarifa ya kutosha katika kuishi kwake, anaona vyema, anasoma ipasavyo. Ndio wanaoelewa opportunity ikitokea, hawezi kukosea wepesi nafasi, anaweza hata kucreate kwa sight ya watu wengine, kumbe ana insight iliyopevuka. Nuru, ndugu mtazamaji, Bwana Yesu alisema sisi waumini tuko kama taa. You see that? Tunaangaza katika ulimwengu, na the sole purpose of life here on earth is to bring light into this planet ambayo inajaa darkness. Wito wetu ni kuleta nuru, mwanga, kuangaza katika ulimwengu huu wa giza. Ndugu mtazamaji, kumbuka daima, asiyepata mwanga katika kuishi kwake, asiye na nuru, kuishi kwake kutafeli. Neno nuru ni sawa na uzima, lakini watu hawatengenezi giza, kwani nuru ndio hakuna. Hata katika maandiko utasikia Bwana alisema na iwe nuru, nuru haikuwepo. Na katika maisha yako baraka kuanza kusomeka, misingi yake mojawapo ni kuwepo kwa nuru, na twatafsiri nuru ni maarifa. Maandiko yanasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Na maarifa tunaosema sio maarifa kama inavyoelekea leo, kwamba na kiukweli kabisa tuambizane kweli, mafundisho mengi yanayoendelea sasa hivi ain't got nothing to do na ukweli. Ubunifu ni mwingi, ulaghai na ile hali ya kuhakikisha wewe uko brainwashed ili uwe mshabiki. Watu wanakuwa wakereketwa wa watu, badala ya kuwa wanafunzi kwa nuru mkuu muumba wetu. Ndipo hapo inapokuwa muhimu, ukiwa unafuata dini, usome kitabu kinachotawala dini mwenyewe. Wewe ni Muislamu, hakikisha unasoma Qur'an mwenyewe. Wewe ni Mkristo, hakikisha unasoma Biblia hata mara moja kwa mwaka, itatosha. Mimi nakumbuka wakati ule mimi nilikuwa mwanasayansi, all right? Sasa sayansi ya kibishi, sayansi ile ambayo yaamini vitu vingi vya kiroho.
Mm. Mm.
Sasa hatutaki kuifanyia matangazo hapa kwenye TV. Na hivyo amini sasa kufuata imani, kumfuata Kristo. Mimi mwenyewe miaka yote nilikuwa nasema mimi sio mshabiki wa Kristo, bali mwanafunzi wake. Kwa hiyo nimejipa nafasi ya kuoji. Ni viongozi wengi walikuwa wananiona niko radical, walikuwa wananipinga, wanaona kama mimi ni mpinga Kristo, wakati mimi ni mwanafunzi. Lengo langu ni kupata maarifa deeper, nipate nuru, nipate mwanga. La sivyo Chomoza hii nisinge kuwepo hapa. Kwani hakuna chuo kinachofundisha akili. Chuo inaleta maarifa tu. Ndio utakuta Bill Gates alimaliza Harvard, lakini amewaajiri ma PhD waliotoka Harvard na kwingine kote. Sasa ilibidi nijiongeze, la sivyo tusingekuwa na masomo yote haya tunavyotirika hapa. Mungu anakutumia kwa usawa wa uwezo ulioko ndani mwako.
Jesus.
Hawezi kutumia beyond. Unaona, watoto wadogo ni malaika.
Mhm.
Ukiwa unaendesha gari unaona mama anambeba anampakata mtoto, utaguswa kusimama, labda uwe psychopath, lakini ukiona utasimama, sio kwa sababu ya mama, bali malaika yule anaachia aura ambayo na impact around pale.
Mm. Utasimama. Mm.
You see that? Lakini Mungu hawezi kumruhusu huyo mtoto aanze kuongea ongea, aanze kufundisha shule, itakuwa mambo ya maajabu. Hata Yesu alisubiri.
Ai, kabisa.
You see that?
Yes, alipokuja alisubiri kwanza.
Anatumia kwa uwezo wake.
Yeah.
Mungu anakutumia kwa uwezo ulioko ndani mwako.
Mm. Mm.
So sisi tuligather data kwa kujifunza na kufanya utafiti mbalimbali, Mungu atutumie.
Mm.
So mimi nilikuwa maswali, ndugu mtazamaji, sio masiara. Viongozi walioniongoza kiroho walitoka jasho, kwani nilikuwa nimeshasoma Biblia kabla sijaiamini.
Kwa ulipokutana nao ulikuwa unawapa maswali magumu.
Nilisoma kitabu sijaiamini, maana yake nina uwezo wa kupinga.
Yeah. Yes.
You see that?
Mm.
Sasa nilikuwa na curiosity ile, na lenga nipate maarifa.
Mm, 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 mm.
Ndio maana tuliendelea kujifunza miaka hadi miaka, ili leo tuwe baraka kwako, kuanzia hapa kwetu Tanzania na kuelekea ulimwenguni kote.
Mm.
Ndugu, jiongeze kila leo. Imani sio show, imani ni personal. Life is happening within you, not around you.
Mm. Mm.
Life evolves around us, but it's happening within.
Mm.
Maisha yako ndani mwako yanatokea. Ndio maana mtu yeyote ambaye ana self esteem ni yule ambaye huwezi ukamshawishi wepesi. Anajua hadhi yake, anajielewa yeye ana thamani kiasi gani, yeye ni nani, ndiye aliyepevuka. Leo watu wanashawishika wepesi, watu wanageuka geuka hadi kwenye mahusiano. Watu walianza ndoa wanadai nakupenda na kadhalika, baada ya siku kadhaa wanachukiana vibaya mno, maadui, hadi familia zinagongana. Watu walizaa pamoja, lakini hawaongei. Kila mmoja anamuona mwenzake adui, lakini wale watoto bado wanadhani ni wa kwake. Kumbe usingewapata ukiwa peke yako. Na kwa kufanya hivyo unawalaani wale, kwa sababu mtoto yeyote aliyezaliwa, mzazi wako awe hai au la, umeme wake unategemea, kwani hakuna mtu aliyekufa. Brother Jimmy, nilikuwa nawaambia watu, nauliza swali, nani ashawaiona mtu aliyekufa?
Mm. Nani alishawahi kuona mtu aliyekufa?
Ehe.
Dokta, si wanakufa tunawaona.
Ni watu ndio wanakufa au miili yao?
Miili inakufa.
Maanake watu wanaona miili ya watu waliokufa, lakini sio wao.
Yalokufa.
Unaweza ukamwona yeye kwenye ndoto labda, Ni imagination, lakini hakuna anayeweza kumwona mtu aliyekufa. Unaona mwili wake. Mtu hafi. Life is life. Ndio nuru yenyewe hii hapa. Ndio maana baraka ni baraka. Baraka ambayo mtu na enjoy leo inatokea miaka vizazi hadi vizazi. Bahati mbaya kuna pattern katika safari ya watu ambao vizazi vilivyotangulia havikuweka decree officially. Kwa hiyo kama vizazi vile havikuweka decree, wote tunabaki katika decree ambao Mungu alidecree hapo awali. Ndio misingi hii inakuwa muhimu sasa. Na ndiko tuliko wengi. Wachache wanabarikiwa kwa sababu familia yao imebarikiwa. Na baraka yenyewe inatembea generation nne. Tutaongelea details zote hizo. Baada ya generation 4 kuna shift. So usipokuwa wewe mwenyewe una nguvu, ni shujaa, uwezo kaingia hapo. Nuru ni key kila leo ndugu, hata katika maisha. Yeyote anayefanikiwa katika business ni yule ambaye amejifunza biashara hizo. Ofisi unakofanya kazi inabidi ujifunzie kazi ya ofisi hiyo. Ndio maana ya nuru. Kwa domeni yoyote haupasi kudai baraka usipokuwa na maarifa kuhusu domeni hiyo. Watu wengi wanamwomba Mungu awape pesa wawe matajiri. Unaelewa utajiri? Unaelewa pesa? Ndipo hapo tunapopata shida, laana inasomeka. Endapo atapata pesa huyo mtu anakuwa balaa, yaani dunia nzima, yani mtamsoma.
Pata pesa tukusome.
Kumbe akuelewa maana ya pesa, alikuwa ametamania tu, na unapopata ndio anguko.
Pesa.
Kuna wale alimwomba Mungu amuinue, ni sehemu ya baraka. Unapoinuliwa unakuwa kiongozi, unashika madaraka, tabia zitakazoambatana nawe ni tabia zitakazoashiria umebarikiwa kwa kupata mkao huo au umelaaniwa. Watu wengi alipata mkao, anadhani amejibiwa, kumbe baada ya kupewa madaraka anaona watu wote wako chini ya miguu yake. Anatreat watu kama wanyama, hawana maana. Ana create problems, anagongesha watu vichwa, asomi thamani ya huyu wala yule, kwa sababu amepata hiyo. Kukosa nuru. Kabla hujaingia katika ndoa, unaelewa maana ya ndoa? Kabla hujakwenda kufunga chakula, kuomba Mungu, naomba ndoa na wenzangu wameshaolewa, utaolewa kwa sababu upasi kuolewa kwa sababu wengine wameolewa, na upasi kuoa kwa sababu wenzako wameoa. Njia pekee ya kuoa inabidi kusoma baraka itapatikana hapo au la. Njia pekee ya kuhakikisha baraka inapatikana ni nuru prior. Tutaendelea vyema panapo majaliwa, ili referia yani asiendelee kunani, asipige nani filimbi hapo. Kabla elewa, ili GPS ikuongoze, utap pale location ulipo na unakokwenda, ndio mapi itasoma njia. Elewa ndoa kabla ya ndoa, ndoa itakuwa baraka kwako. Watu wengi walichukia ndoa kwa sababu waliona mambo yanayoendelea katika ndoa. Wote wanaochukia ndoa hawaelewi ndoa. Badala ya kuadmit kwamba sielewi, kama ulivyofanya hapa, sijaelewa. Ndugu zangu, kujua vyema ni kujua kutojua. Anayejua kila kitu, anayezani amejua kila kitu, ndio yuko gizani kabisa. Kwani anayejua kila kitu ni sawa na anayepapasa papasa. Umefika mwisho kwa leo. Tuwapenda daima, zingatia nuru. Prior. Ee Mungu Baba, uibariki Tanzania na uongozi wetu wote, dumisha amani, umoja, uhuru. Mchakato wa uchaguzi tangulia, na misingi ya amani hapa ndani baki hivyo hivyo. Viongozi wetu wajaze hekima, wakituongoza kwa usawa wa mapenzi yako. Bariki East Africa Community na uongozi wake wote. Bariki Afrika na ulimwengu wote, na familia zote zibarikiwe nawe Muumba wetu. Mungu Baba, bariki Clouds Media Family na uongozi wake. Mungu bariki Chomoza na uongozi. Mungu akubariki ndugu mtazamaji na wakwako wote. We love you dearly and always will do. May God keep you safe. See you next Sunday, God willing. We love you. Thanks for your time. God bless.
Kuna nchi nne leo natamani nizitaje.
Ambazo zimekuwa zikitufuatilia toka tumeanza Moza. Ndugu zetu kutoka Kenya, ndugu zetu kutoka Congo, ndugu zetu kutoka Uganda, kutoka Burundi. Wakati tunaangalia hivi namba ilikuwa inapita kwenye screen, lakini namba yetu Chomoza ni 0747 0747 744 744. Nitairudia 07 744 744. Katika hizi nchi ambazo nimetaja, kama unajua unatoka Burundi, Uganda, unatoka Kenya na unatoka Congo, tafadhali tutumie ujumbe wako, niambie bwana anko, kupitia somo nabarikiwa na 1 2 3 4 5. Nawezekana una swali kwenye Baraka hapa, basi ni namba next week doctor, nitataka kwa hizo nchi nne nilizozitaja, Kenya, Congo, Uganda, kwa sababu hizo ni East Africa, ni za kwetu, ni za Afrika kwetu kabisa hapa. Watume message, watuambie bwana kuna tatu, alafu nitakuwa na dokoa moja moja kwa kuanza nao short kidogo pale uzijibu, alafu tuendelee.
Sawa, itapendeza hivyo.
Itapendeza
Sasa hivi kipaumbele kwa ndugu hapa hapa Afrika.
Give me mkono. Asante. Tu hapa hapa Afrika kutoka diaspora kabisa.
Lakini so baadaye tutatoka. Safi kabisa.
Asante. Basi baada ya kusema hayo, kwa niaba ya kwake Evans, kwa niaba ya Doctor, ziada tunaomba tuwaage, tuwatakie Jumapili njema. Mungu awabariki.
Kuinua yale.